Na sisi. Pastor, karibu na Bwana majeshi akubariki.
Kwa hiyo wiki hili, haleluya, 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 hili ni wiki la kuogelea, sio kunywa.
Unajua kunywa unajaza tumbo, kuogelea unaufunika mwili wote kwenye maji. Haleluya! Kwa hiyo tutaogelea sana. Haleluya. Mchungaji Emmanuel Sote, au ukiamua kutafsiri unasema Mungu pamoja nasi sote. Haleluya. Mungu alinikusudia kabla hata sijazaliwa mimi kuwa mtumishi, kwa sababu kwanza nimezaliwa kwa wazazi wapagani kabisa wasiojua hata Mungu ni nini. Wapika pombe wazuri, walevi wazuri, ambao wakiwa wanalima ili mtoto asilete fujo, anampiga pombe, analala, yeye analima. Haleluya. Ndio nimezaliwa hapo mimi. Umeelewa? Lakini bado Mungu alitoa hekima kwa wale wazazi, jina. Wangeweza kuniita jina lolote. Unanielewa? Kwani sio shida, mzazi anaamua. Unaweza ukashangaa umezaliwa unaitwa common. Alafu najiuliza ilikuwa kuwaje? Asema unajua wakati nazaliwa nilikuwa nimelewa sana. Lakini namshukuru Mungu aliwapa hekima wazazi wangu bila wao kujua, akanipa jina zuri kabisa. Hata mimi nilipokuja nikalikubali. Kuna wengine mmekataa majina ya wazazi wenu nyinyi, lakini mimi nilikubali kwa sababu ni jina la Kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda huu mchache ambao tuko nao,
Yesu anazungumza. Nataka niwaambie watu wa Mungu, hakuna kitu muhimu katika maisha ya Mkristo kama kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Hujanielewa?
Nasema hakuna kitu muhimu katika maisha ya muamini kama kubatizwa na Roho Mtakatifu. Yaani unaweza ukaokoka, unaweza ukaitwa muamini, ukikosa nguvu ya ubatizo wa Roho,
maisha yako ya Ukristo yatakuwa kama vile wangapi mwai kuwasha TV halafu ikawa haionyeshi, inatoa chenga chenga.
Manake aidha kingamuzi kina shida au kuna mawingu. Unanielewa?
Yaani wakati fulani kingamuzi cha Star Times, wakati fulani mvua ikinyesha au mawingu yakiwa mengi, unashangaa unawasha, inatoa watu yani mtu mmoja na vichwa vitatu sometime.
Unanielewa? Yaani inatoa chenga chenga, ni kwamba mawimbi yamezidi network yake. Lakini nisikilize, huyo ndio Mkristo ambaye ameokoka, hajajazwa Roho Mtakatifu. Katikati ya changamoto hawezi kusimama, maana hana nguvu inayoweza kumsimamisha. Lakini Mkristo aliyebatizwa, aliyejazwa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, hata chenga ikitokea,
hata mawimbi yakitokea, huyu anasimama. Ndio wale ambao wanasema uninyang'anye vyote uniachie nani? Maana wanaelewa thamani ya Yesu Kristo. Kuna watu wengine wako tayari kumwacha Yesu yote kwa sababu ya vitu. Nisikize, waliojaa Roho Mtakatifu anasema wewe chukuaga vyote, Bwana Yesu asifiwe, lakini mimi nabaki na Yesu.
Ni kwa sababu kuna nguvu ndani yake, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani yako, hata jamaa wakutenge, hata ndugu wakukatae, hata watu waogote waseme wanavyosema,
utabaki umesimama, sio kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu ya ile nguvu iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, hii imani tunayoitangaza leo ya Yesu Kristo, kama sio nguvu ya Roho Mtakatifu leo isingalikuwepo. Hujanielewa? Leo isingalikuwepo.
Na ndio maana Yesu anaondoka. Hili ni agizo la mwisho, yani moja ya maagizo ya Yesu yale makuu aliyoagiza, agizo la kukaa Yerusalemu waisubiri ahadi ya Baba, ni agizo la mwisho.
Sasa watu wanasema heri mwisho kuliko. Hili ndio agizo la mwisho. Yaani Yesu ameshawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa atafanyaje? Alafu anafika anawaambia msitoke Yerusalemu. Ni kama Yesu anakumbuka nimeruhusu watoke, lakini hawa Na vile alivyokuwa anamfahamu Petro. Petro alikuwa anatembea ameokoka, ana upanga wake hapo. Umeelewa? Yaani ukijazwa Roho Mtakatifu, ukiokoka bila kujazwa Roho Mtakatifu, kuna wakati fulani utatumia nguvu yako ya ziada na matokeo yako utaharibu. Unaweza ukachokozwa tu, kwa sababu kazi ya watu ni kukuchokoza waone umeokoka au la. Watakuchokoza tu. Ulikuwa mlevi, umeacha ulevi, umekuja kwa Yesu, utakutana na jamaa zako, watakwambia cha pombe, alafu utasema usifanye ulokole ni ujinga. Hapo umeharibu. Lakini ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, wakati wanakutukana yanatengeneza furaha ndani. Nakumbuka siku moja nikiwa shuleni, sasa nisikize, nikiwa shuleni alafu nimejaa Roho Mtakatifu, wanafunzi darasa zima wakaniibukia, wakaanza kunitukana. Kisa kuna mwanafunzi mmoja ameenda ubaoni ameandika maneno machafu, kwa sababu yani ni matusi ameandika. Mimi nikainuka, nikaenda, tuko kwenye chuo fulani hivi, nikainuka nikaenda nikafuta yale maandishi, nikaandika Yesu ni Mungu kwa utukufu wa Mungu Baba. Darasa zima likainuka likasema usilete uji.
Jamani, walinitukana matusi yote, hawakunisazia hata tusi hata moja. Sasa wakati wananitukana, nisikize, nilikuwa nimekaa kwenye kiti. Tunajua vioni bwana, tukae kwenye mabenchi yale, ni viti na meza. Nimekaa kwenye kiti na meza. Sasa nimekaa, wakaanza kuja kunitukana, wananipiga masingi, yani wanafanya navotaka matusi yote. Sasa wakati wananifanya yale mambo mabaya yale, wananisonta vidole, wananitukana, usilete ulokole darasani, usilete kanisa darasani. Wakati wananisonta, wananifanya hivyo wanavyotaka, nisikize ndani, huko ndani kabisa, huko ndani ya moyo wangu nikaona kama mtu ananitekenya, nikaanza kucheka watu wa Mungu, nikaanza kucheka watu wa Mungu, ninacheka mpaka nikafika hatua nikaanguka chini nacheka. Wale waliokuwa wananitukana wakaacha kunitukana, wakaanza kucheka kama mimi, wakaanza kucheka darasa zima, tukapagawa kicheko. Wakati wanacheka, mwalimu akaingia darasani, anasema nyie vipi? Watu wanasema alafu mmoja anataka kusema nisi, mwalimu ni sote huyo, anashindwa, akitaka kusema ni anacheka. Mwalimu kilichotokea na yeye akataka kuanza kucheka, akakimbia darasa, akatuacha mle ndani, tunaendelea kucheka.
Watu wa Mungu, tukio hili limetokea Chang'ombe, chuo cha ufundi.
Okoka, halafu Roho akajaa ndani yako, ukabatizwa na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, vinaweza kapita vituko vya ajabu, yani ukafanyiwa mambo ambayo kwa kawaida ya kibinadamu usingeweza kuvumilia, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu unaweza kuvumilia, unaweza kujikuta haujibu chochote
na unatoka hapo ukiwa safi. Haleluya. Wanawake jazeni Roho. Jazeni Roho. Wanawake jaeni Roho.
Atawasaidia kupunguza tantalila.
Ya Roho. Roho ndio breki ya mdomo wako. Unamsababisha mpaka mtu anashuka kwenye mapema kwa sababu utafikiria kitu kidogo nakwambia utaanza kuongea mpaka anajiuliza, hey, nimekutana na ni jini, jege, ni malimba, ni gitaa.
Haleluya. Hakuna kitu muhimu baada ya kuokoka kama kubatizwa
na Roho Mtakatifu. Sasa ngoja nikimbie haraka haraka. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini?
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini?
Sitaki nikuhubiri alafu seme mhubiri alikuwa anahubiri sana, tumeguswa sana. Umejifunza nini? Hujui. Nataka ujifunze. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikimbie kwa sababu ya wakati, ili angalau nikufikishe mahali pazuri. Tuone ubatizo wa Roho Mtakatifu maana yake nini.
Ni vizuri uelewe. Ni vizuri uelewe tunaposema kubatizwa Roho Mtakatifu maana yake nini? Sasa nitakupa maana kadhaa kwa leo, maana kadhaa ili uelewe maana halisi ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Maana ya kwanza, namba moja, maana ya kwanza kwa maana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu tunasema ni tukio la kuvikwa nguvu, ni tukio la kuvikwa nguvu au uwezo. Ni tukio la kuvikwa nguvu. Yaani wewe ni dhaifu, bila Roho Mtakatifu wewe ni dhaifu. Kwa hiyo kubatizwa ni tukio la kuvikwa nguvu kutoka kwa Mungu. Hizo nguvu zinatoka kwa Mungu. Ni tukio la kuvikwa nguvu kutoka kwa Mungu lenye uwezo wa kubadilisha tabia na mwenendo wa mwamini.
Yaani tukio hilo lina uwezo wa kubadilisha tabia na mwenendo wa mwamini. Kumbuka umeokolewa kutoka katika dhambi kwenye ulimwengu wa giza ambao hata Biblia inasema vizuri kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13, anasema naye alituokoa kutoka katika ufalme wa giza akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa tumetoka kwenye ufalme wa giza tukiwa dhaifu, tukiwa hatuwezi kuacha dhambi, tukiwa hatuwezi kubadilisha tabia zetu mbaya, tukiwa hatuwezi kubadilisha mienendo yetu. Sasa Roho anapokuja, yeye ndio anaweza kukusaidia hiyo tabia mbaya, huo mwenendo mbaya uweze kuondoka kwenye maisha yako.
Yaani bila Roho Mtakatifu kubadili tabia mbaya ni ngumu. Haujanielewa? Leo umewahi kusikia unasema huyu alijifanya ameokoka? Umewahi kusikia maneno hayo? Umesikia maneno hayo? Unafikiri ni tatizo?
Tatizo ni kweli amekubali wokovu, amekubali kuingia kwa Yesu, lakini kwa vile hajapokea ile nguvu ya kubadilisha tabia yake, anajikuta tabia zake za zamani zinamnyemelea. Alikuwa mzinzi, anaanza tena kuona kama dalili za kurudi kwenye zinaa. Alikuwa anaangalia picha za ngono, anaona tena akishika simu yake aperuzi kwenye picha za ngono. Alikuwa anapenda kulewa, anaona ngoja nipite karibu na kilabu angalau nisikilize harufu ya pombe.
Tatizo nguvu bado. Yaani ukiokoka bila nguvu huwezi kusimama kwenye wokovu wako. Nataka nikupandikizie kiu wewe ambaye hujajazwa, uanze kuona umuhimu wa kubatizwa na nani? Na Roho Mtakatifu, kwamba nguvu hii ndio inaweza kukusaidia. Ndio maana nashangaa leo kuna vituko vinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu watu nguvu aidha imepungua au imezima au hajajazwa kabisa. Na ulimwengu wa sasa, ndugu yangu, tusidanganyane, bila nguvu za Mungu huwezi. Huwezi.
Hujanielewa? Huwezi. Kijana, bila nguvu za Mungu huwezi. Utatoka hapo kanisani hapo
unaangukia hapo mbele. Kuna wadada wako mtaani wameshajikafara wao, wamejitoa dhabihu.
Anavaa nguo ambayo chini inagoma kwenda juu inagoma kupanda, iko katikati. Alafu Bwana amemwachilia mzigo, alafu roho hauna, akikatiza mbele za macho yako kijana,
utaanza kutembea kama kaa. Kaa, unajua anapotembea kichwa kinaonekana huku, anaenda huku.
Changamoto ni nini? Roho.
Sijui unanielewa?
Sijui unanielewa?
Bila kujaa Roho. Nisikilize mimi naja nasema Mungu wa mbinguni, ni kweli wanawake ni kama wameadhibiwa adhabu kubwa, ukitazama kwamba watazaa kwa uchungu, sijui watasijui tamata kwa lakini mimi nafikiri naangalia upande wa kwetu, kwanza tutakula kwa jasho, lakini pili, angalia ikabali, unaivukaje bila Roho Mtakatifu?
Gesti. Hawajaenda gesti, ila wamekula.
Sasa uzinzi unaweza ukazini hata kwa kanisani. Haujanielewa? Unaweza ukazini hata kwa kanisani. Kama hujajaa Roho. Wacha bwana. Ndio maana kuhamasisha kujaa Roho. Hii roho, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni tukio la kuvikwa
Nguvu, uweza, mamlaka ya kukushindia tabia
na mwenendo wako, ili ubaki kwenye tabia
iliyo njema,
kama anavyosema Wafilipi 1:27. Anasema
mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo.
sio iwe kama unavyotaka.
Mwenendo wako haupaswi kuwa kama unavyotaka, unapaswa kuwa kama inavyopasa
Injili ya nani? Ya Kristo. Sasa bila Roho Mtakatifu ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 1:8, hiyo pointi ambayo nimekupa, Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu.
Nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Yani Roho akija ndani mwako unapokea nguvu, unapokea uweza, unapokea mamlaka ya kukushindia habari ya dhambi ambazo akili zako usingeweza kushinda, lakini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu unajikuta unaweza kushinda dhambi katika